Utaona hii mitaa ni mitaa, kuna vibao mbalimbali vikionyesha wapi tunapita, wapi tunaelekea. Arusha mjini hiyo. Utaona namna ambavyo jiji hili limeendelea katika miundombinu. Barabara tunazopita hapa ni za kisasa. Barabara ya Simeon, lakini kuna barabara nyingine zote hapa. Lakini pia mji umepangika vizuri kwa sababu tunaona zoezi lile la anwani za makazi limefanyika vizuri na barabara zote zimeonyeshwa. Kuna jengo pia hapa Papu Tower tunalolipita likiwa pia na ofisi ya posta, benki mbalimbali ambazo pia zipo hapa. Ni jengo kubwa la kifahari ambalo tunalishuhudia hapa. Yote haya ni maendeleo katika jiji la Arusha, lakini licha ya wananchi wengi ambao wako hapa katika msafara huu, utashuhudia namna ambavyo jiji hili ni safi. Wananchi hao pia wakipunga mkono kwa mwili wa hayati Edward Ngoyai Lowassa, baba yao, rafiki yao, mpendwa wao na mtu ambaye amekuwa karibu nao kwa muda mrefu. Arusha mjini hii. Na Justin Msechu ni miongoni mwa wakazi wa Arusha kwa muda mrefu. Wana Arusha wanakumbuka nini katika safari ya kisiasa ya Edward Lowassa? Wana Arusha wanayakumbuka yapi?
Wanakumbuka mengi sana, kwa mfano miundombinu, elimu, mambo ya utalii na shule za kata. Kuna shule moja maarufu sana ya Kisimiri hapa Arusha, yeye pia ni mwanzilishi wa shule hiyo ya kata na inafanya vizuri sana haswa katika matokeo ya kidato cha sita.
Haya, hayo ni machache tu kati ya mengi ambayo wana Arusha wanakumbuka. Elimu, maji, afya, na tumesikia hapo tukielezwa shule hiyo ni shule ya kata ambayo imepata umaarufu mkubwa katika siku za hivi karibuni. Shule hiyo ambayo Msechu ameitaja hapa. Zamani watu walikuwa wakisikia shule za kata, shule za kata wanaona kama ni shule ambazo hazina hadhi au hazina kiwango bora cha elimu, lakini shule hizo zimegeuka mkombozi, zimekuwa mkombozi kwa watoto wengi wa Kitanzania, watoto wengi ambao wazazi wao wasingemudu kuwapeleka katika shule za kulipia, lakini wengi wamepata elimu na shule za kata hizo zimewawezesha wananchi. Sasa hivi watoto wengi kwa kiasi kikubwa wanafika kidato cha nne, elimu ambayo sasa ni tunaita elimu msingi. Zamani ukifika darasa la saba basi unajigamba kwamba wewe umehitimu elimu ya msingi, lakini sasa hivi wala ufiki kidato cha nne ile form 4 unasema sasa hapa nimehitimu elimu msingi. Na utekelezaji wa mikakati mbalimbali ya maendeleo ukitaja nchini Tanzania hutaacha kutaja mchango wa Edward Ngoyai Lowassa ambaye leo ndio safari yake ya mwisho na msafara wake hapa Arusha mjini ukionyesha yeye alikuwa kiongozi wa aina gani. Arusha imechangamka, Arusha imekucha, lakini Arusha inaomboleza, imechangamka kwa upande wa maendeleo, imechangamka kwa upande wa elimu, imechangamka kwa upande wa afya, lakini pia kwa upande wa utalii. Lakini leo inaomboleza, ikimuomboleza kiongozi mwenye mchango wa hayo yote ambayo tunayataja.
Katikati hapo. Mnyong'onezo huyu anatoka kwenye mstari. Kwa sababu naipiga tu gari muda mrefu. Hapo sasa. Unajua hapa kwa sababu bado kwenda wapi?
Eneo la katikati kabisa mwa jiji la Arusha, eneo la Mianzini. Mianzini ndio tunaingia hivi sasa. Idadi ya wananchi ni kubwa ambao wamejitokeza hapa. Mianzini wanampamba Lowassa, Mianzini wanamuaga Edward Ngoyai Lowassa, wamejitokeza kwa kiasi kikubwa. Hii ni Mianzini jijini Arusha ambao wako hapa kwa ajili ya kumwaga Edward Lowassa. Hii ni TBC. TBC tunakuletea yote haya. Haya, mtazamaji, na kuachia hapo ili uweze kusikia mwenyewe sauti za wanamianzini namna ambavyo wanaomboleza msiba wa Edward Lowassa, wengine wakisema baba, wengine wakisema babu, wengine wakisema rafiki na wengine wakimuita kwa majina mbalimbali kama ambavyo wali.